Kukukyalo kukute sala kuli nesale zingi syapakaja sale syapakaja uwe mpaka saa 4 saa 5 za pakilo ulikukyalo, yaani ina maana uruhusi lukendamo. Wa Dar es Salaam wasisikie. Uruhusi lukendamo mpaka saa 5, mpaka saa 5 za pakilo. Ukutega abantu kutegete ukwabulisho ukwali kwenda mukuti haya sumike nkoko mtolo. Nepomisote baba mchungaji, mchungaji ndeye gundule mwatu wewe ndikumuelewa na panange bodi jungwe akala tikukuelewa. Akuelewe kwanza wewe ndipo na wewe umuelewe. Tulikuwa tunaongea na wachungaji wangu samani navujisha ugulu kidogo. Yuko mwingine akipata afadhali ya mali kidogo, afadhali ya mali kidogo, yaani hana hela nyingi, ila ana vijihela. Mama yetu rais alisema kuna kijihela nimekipata pahala, yaani ana vijihela, ana tusenti kidogo. Uko kaga mama, ule kilo chomozene za mbuzi Katolika, mwembene mbuzi Katolika hapo jela jikuikaranga jezo jikuijokelela jezo nikubikie nulungwe ngamese gikwenda niwe kwa kabale. Mama wa watu amejitahidi, ameandaa chakula lisie lya mwatu zobe litubeshi umama gwa bantu kutitohande kituli kyako kuti wewe kumino gwalianga wewe nelinga lyako kuti nengatie Bwana Yesu asifiwe. Kata mtukuitekela. Haleluya. Keta kunufumie kukaja. Bali kwa bangi hapa kamanya nkutu nduma limo nkialike muno. Ukuta likukaja ngemba limo alikujuka kamanya nkutu mkasi alimo nkialike muno. Wakina mama, Bwana Yesu asifiwe. Bajoba kiara tupigwe. Ketu tukugolose kiboko akubona kutumo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza, sio kupiga mdomo. Kumakandana sio hapa. Mama mmoja yeye akitoka nyumbani mwake saa 2 kuvuka kwa mama Chuma kwa kuangala kwa masaa mawili, ukuvuka kwa mama Sindika kuangala masaa mawili, ukuvuka kwa mama Ndembwishe masaa mawili. Nikuti sana nduma kaliamo nechaya kano. Ukuvuka kwa mama Mwatujole masaa matatu, ukuvuka kwa nani masaa matatu. Kana jikuti saa 2 ondo mkote ponde nkenda. Mimi mchungaji wangu wakati anatufungisha ndoa alisema dogo gopilo moto. Nilikuwa sijui, ila nikakuta mzee mmoja akasema mwanangu naungua nateseka. Wakati ningemba pogo moto wogule hapo ndikwagi sikule mungu soki to ngusoka nunsiatu nywa nywa ati hey jo kungole no unsiatu gusumike nako ku ati kwani na nini nalisibia na ale pache kwani nani chomshati huo ni wewe unafua ila baba alikuwa na mzee mama hapa kwa pinde mienda yake muidishi kila kukisima kusoka jojo hapo yeye ndio tukote kina mama, kina mama hao wamebeba na laana hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama ameingia ndani mwake saa 3 za usiku, akamanya bana balile vyofi pamoja, ondome alile vyofiki ondome lenga lalile mkulumbo kubuja ukuingira saa 3 pakilo kanya kanya kasugusula bwakumbe nkulema omama yanda kasugusula bwakumbe nkulema ondome kwa bantu kupeja koliamo kwa kulamba leo. Lakini ninapowashuhudia ushuhuda huu hadi leo, mama yule hajui mume wake miaka 3 sasa, hajui mume wake yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kina mama. Mungu ngandisha. Haleluya. Mwatetu kwa watu pia papo sikukuje. Mama akitulia vizuri. Yaani mzee lenga kwele ikoti na lenga alokapo pakalabu Kweli koti mwatujobe buja mzee kofi buja anamtengeneza vizuri koti la mwe lepo bandie mzee wangu mwe mwatojo mbele pa mulekeze tena amupo wangenguko njelekile anamtengeneza vizuri buja leo nangu shumike kwa kilabu leke ala kanenele na jijoro ku mama hajui mzee anatoka anaenda wapi. Pole kufikia leo pa mama Kitolano. Mama Kitolano ndile shida na mwatujobe alipo kuti ndisi kama nako nabuki. Hapo wakati huo huku wachungaji tunasema mmekuwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wa Dar es Salaam Samia. Abababa bapambwana. Ukuti ibagisha pimbiemo kama ukuti akangalie na banangu. Umanye Nyerere asiukie. Kukuhaga panane masiabala galekanwa panane jopepusi alekanwa panane loikukaja bikuli nguniani jaro kama ni kiama jao. Poka kwaga utata bwa bandu umwene jo six pack umbili gulikula leo mama bonagandile mwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako anaonekanaje jirani yako. Hakuna ujue ni la kwake hilo. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia, ndo namaliza. Sikukuu leo tunga unangu mpunga. Vijana wenzangu tupo. Vijana wenzangu tupo. Kwetu kule vijana wana kawaida nasema mimi naenda kudanga. Tulingo kelewa kama tukuelewana jinsi ya kudanga. Naenda kudanga. Maisha haya yanahitaji kuchangamka. Kama kavida 12 kali numwatujobe mwatujobe saa 12 na majoro kikudanga na mwatujobe. Inga ndiye saa 12 na maana ujo nuwuze wa kanisa tukutiri kuteleka kunsali ujo kuendelea na lori ya bakilisi jo kutembelea ujo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka miaka 12 baby jopo mwatujobe kuti betwiti. Mabinti haleluya. Mabinti haleluya. Kuna binti mmoja kusoma kitabu cha Mwanzo alikuwa.